Sasa mwanaspoti, tuelekee viwanjani kama kawaida. Wengi wananiita Karanja David ama ukipenda KD. Juma moja baada ya bingwa wa ABU Rayton Okwiri kumshinda mkinzani wake wa Tanzania Ally Ndaro, bondia huyo amepokea udhamini kutoka kwa maafisa wakuu wa jumba la kamari la Finix ambao watasimamia mechi zake. Maafisa watatu wameteuliwa kuhakikisha kuwa bondia huyo mwenye umri wa miaka 37 ni miongoni mwa bondia bora zaidi kimataifa.
Hapo nyuma nilikuwa na changamoto mingi sana za kama mchezaji, but with the new sponsorship nafikiri mambo itakuwa rahisi kwangu, manake pia unajua hapo nyuma nilikuwa najifanyia kila kitu, sikuwa na manager, sikuwa na sponsors. Now that nimewapata sasa, kwa hivi nafikiri ndoto yangu itatimia.
Sportsman wengi unafika mahali lakini kuna vitu zile hujui. Sasa sisi tunaingia hapo kumsaidia ku make sure hiyo zile vitu zote anafanya zinafanyika kwenye hiyo ofisi yake. Sasa hii ni timu yake ya ofisi ile itakuwa na manage na kuensure that he is compliant with the sports, with the boxing federation, he is compliant with the other things, na ku make sure success yake is not just in the boxing ring.
Tumeona makampani zingine zinakwenda kwa sports nyingine peke yake, lakini zile sports ambazo ziko na vijana wananchi wetu wa mtaani, watoto wetu ambao wanahangaika, watoto wetu ambao wamefanya kazi kubwa, watoto wetu ambao wana nia ya kuweka bendera ya nchi yetu juu, wananyimwa haki yao. Finix imefanya kitu kubwa sana katika Kenya na mtakuwa katika record kwa miaka mingi inayokuja, na muendelee.